Yes, mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kuelekea mchezo wa NBC Premier League, Tabora United dhidi ya mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Young Africans, story zimekuwepo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha kuzungumza kuelekea kwenye mechi hiyo. Anasema nikimnukuu, wapo wanaowadanganya, najua na wengine wanapitisha meseji, nye acheni nao, ela chukueni, ila fanyeni kazi yenu, na nawaahidi dhidi ya Simba niliweka milioni 50 ila sasa ni milioni 60 kwa sababu nafahamu Yanga watakuja na viherehere. Paul Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora, kuelekea mechi ya Yanga na Tabora, kipi ambacho amekizungumza? Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Wapo wanaowadanganya, najua wengine wanatisha message, achaneni nazo. Na hata mtu akikupa hela wala hata usiwe na mashaka, wewe chukua, alafu fanya kazi yako. Lakini nimekuja kuambieni, mimi nakuja kuwapa ahadi ya kesho kutwa. Siku ile niliwaambia mkifunga Simba nitawapa milioni 50. Sivyo nilivyosema? Lakini haikuwa riziki. Sasa ile milioni 50 sijawahi kuitumia, mimi niliacha makusudi. Niliacha makusudi kwa sababu nilikuwa najua Yanga watakuja na kihelehele. Na wameanza kuingia tangu jana. Kwa ile milioni 50 ipo, na nitaongezea katika ile, nitaongezea milioni 10. Kwa na mimi nitakuja kuangalia mpira tarehe 2 nikiwa na milioni 60 mezani kwa ajili yenu nyie.
Yes, mtazamaji wa UhondoTV, huyo ni mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye amezungumza kwa kiasi kubwa namna ambavyo kuelekea kwenye mechi ya Tabora United dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria, mmoja kati ya mchezo ambao unaangaziwa kutazamwa na watu wengi kwa kiasi kubwa kulingana na uwepo wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, na hii ni best bonus ambayo ameitoa. Tunajua kwamba kwenye mechi kama hizi waga kuna bonus ambayo waga inatolewa au motisha ambayo waga inatolewa kwa viongozi mbalimbali ambao wana boost timu kama hizi za mid table teams kuweza kujua namna gani ambavyo wanaweza akafanya. Of course, to be honest, ni game ambayo itakuwa kupishana kwa sababu unaizungumzia Tabora United ambayo ina mchezaji kama Offen Chikola, Yakuba Sonye, watu kama akina Bikoko, wengi ambao wapo akina Ebenezer Temakamba ambao wana uwezo mkubwa. Lakini pia ukijaribu kuangalia mechi ya kwanza au duru ya kwanza ambao mchezo ulifanyika katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, Tabora United walifanikiwa kupata ushindi wa goli 3, moja kati ya story ambayo ili make headlines kwa kiasi kubwa kulingana na ule uwepo wa wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa. Lakini pia ilifunga Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo ina wachezaji ambao ni potential, wakina Khalid Aucho, wakina Stefan Aziz Ki, wakina Pacome, wakina Maxi Mpia Nzengeli. Lakini unajaribu kutazama kwa kiasi kubwa mchezo huu ambao Tabora United ambao utafanyika tarehe 2 mwezi wa 4 2025 katika dimba la Hassan Ali Mwinyi pale Tabora. Ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa wenye kupishana kwa kiasi kubwa, kwa sababu Yanga unaona kwamba kwenye msimamo wa ligi wapo nafasi ya kwanza, Tabora pia kwenye zile timu ambazo ni top 6 kwenye NBC Premier League ipo kwenye hiyo form, lakini Yanga pia unaona kwamba inajaribu kuweza kufanya kama revenge au retaliation kwa kiasi kubwa ambao kwenye mpira wa miguu tumekuwa tunazungumza kitu kama hicho. Kwa hiyo to be honest bado naiona nafasi ya Tabora kwa sababu Paul Chacha ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tabora amekuwa anaipa nafasi kubwa kwa kiasi kubwa, na hawa ni mmoja kati ya viongozi ambao amekuwa anaipa hamasa kwa kiasi kubwa timu kama za madaraja ya kati. Tunataja maybe yule mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini angalia namna ambavyo anaipa support Pamba, angalia mkuu wa mkoa wa Tabora namna ambavyo anaipa support Tabora United. Ni vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza hadhi ya football kwa kiasi kubwa, kujua namna gani ambavyo game inaweza ikawa ngumu kwa kiasi hicho. Miloud Hamdi ambaye ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans na mwenyewe alizungumza kwa kiasi kubwa, lakini bado naona kwamba itampa nafasi ya kuweza kujua namna gani kitu gani ambacho anaweza akafanya kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo yes, overall naona kwamba ni game ambayo itakuwa ya kupishana, ila naamini kwamba timu ambayo itatumia vizuri nafasi na kufuata yale maelekezo ya walimu katika pande zote mbili, kuna nafasi kubwa sana ambayo inaweza ikafanikiwa kupata ushindi, either Tabora United ambao ni wenyeji wa mchezo, lakini Dar es Salaam Young Africans kwa sababu Wameshafanya hicho kitu before, walifunga goli 3 katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kule kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo na ripoti mbalimbali za kimichezo plus matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanakujia. Hii ni Uhondo Michezoni.